Okay, leo katika Story Empire nimekuandalia bonge moja ya story ambapo kuna mambo mengi sana tutajifunza kutoka katika taifa la Uholanzi ama linavyofahamika kama Netherlands. Mwandishi ni anaitwa Mbwana Aliamtu. Watu wengi hawajui sana kuhusu taifa la Netherlands au Uholanzi. Hii nchi ya Uholanzi pia ndo hufahamika kama Holland au Netherlands au Dutchland pia. Ndio nchi pekee duniani yenye majina matatu ambayo yote hutumika kuimarisha au kumaanisha nchi moja. Nchi ya Uholanzi hufahamika kwa kauli mbiu ya taifa hilo isemayo God made Dutch and the Dutch made Holland. Yafuatayo ni usiyoyajua kuhusu nchi hii ya Holland au pia unaweza ukaita Netherlands, vile vile kwa Kiswahili tumezoea tunaita Uholanzi. Ni nchi ya kwanza kugeuza eneo la bahari kuwa eneo la makazi, yaani kwa kitaalamu wanajiografia wenyewe wanaita land reclamation. Yasemekana kwamba uwanja wa ndege wa Schiphol uko chini ya mita 4.5 kutoka usawa wa bahari. Ndio uwanja wa ndege pekee ambao uko chini zaidi duniani. Nchi hii inaongoza kwa kuwa na watu warefu zaidi duniani. Wastani wa urefu kwa wanaume ni sentimita 184 sawa na mita 2, ilhali wanawake ni sentimita 170. Inasadikika kwamba sababu kuu ni mchanganyiko wa vinasaba pamoja na unywaji wa maziwa kwa wingi tangu miaka 400 AD. Namba 3, nchi ya kwanza duniani kuhalalisha utumiaji wa bangi. Ni moja ya nchi ambayo kwa duniani kwa sasa hivi ndio nchi ambayo watu wake wanaruhusiwa kutumia bangi. Pia ni nchi yenye idadi kubwa ya baiskeli kuliko hata idadi ya watu. Sensa ya mwisho inaonyesha nchi hiyo ina baiskeli zaidi ya milioni 18, sawa na zaidi ya baiskeli moja kwa kila raia. Kwa wastani, Wadachi huendesha baiskeli umbali wa kilomita 2.5 kila siku, sawa na kilomita 900 kwa mwaka. Nchi ambayo imehalalisha haramu nyingi kiasi cha kuwafanya watu wawe huru sana na hivyo kupunguza kama si kuondoa kabisa wafungwa. Nchi hii ndiyo nchi pekee ambayo inalazimika kuwazima wafungwa kutoka mataifa mengine, maana jela zao zipo tupu. Pia nchi hii ambayo wanawake hufurahia maisha kuliko nchi nyingine yoyote duniani kwa kupewa kipaumbele cha kwanza wakifuatiwa na watoto, mbwa, baiskeli na mwanaume kuwa kipaumbele cha mwisho. Yaani kipaumbele chao cha kwanza ni watoto, mbwa, baiskeli, ndiyo hivyo vipaumbele vyao. Nchi yenye maduka, au sio? Wanakuambia kwamba ni nchi yenye maduka ambayo inaitwa coffee shops, ambapo unaingia kuvuta bangi utakayo kisha unarudi kitaa. Yaani ukiingia coffee shop unakutana na menu za bangi tu na watu wanavuta bila hata kupata mawenge. Miongoni mwa nchi maarufu kwa starehe duniani, kwani licha ya kuongozwa kwa unywaji wa pombe yao maarufu ambayo inafahamika kama Heineken, wazee watingisha kama imeisha, wanakuambia kwamba kauli yao mbili inaitwa S3. Simaanishi S3 aina ya simu, bali ni Sun, Sun and Sex. Hiyo ndio kauli mbiu yao bwana. Pia ni nchi inayoongozwa kwa unywaji wa kahawa duniani, wastani wa vikombe vitatu na zaidi kwa siku kwa mtu. Sababu ni kwamba licha ya baridi, kahawa inawafanya wasilale ili waendelee kuwa na starehe zao zaidi, au wanasema waendelee kula bata. Likizo ya uzazi wanakuambia kwamba nchini Netherlands ni siku 57 kwa wote, baba na mama, na inaweza kuchukuliwa muda wowote hadi mtoto anapofikisha miaka 8. Ni moja ya nchi pekee duniani ambapo makaburi hukodishwa kwa kati ya miaka 5 hadi miaka 10 kutegemea tu na pochi lako, na hii inatokana na uhaba wa maeneo ya kuzikia nchini humo. Ndiyo nchi ya asili ambayo makaburu wanaoishi kule nchini Afrika Kusini walikotokea. Ni moja pia ya nchi barani Ulaya ambayo inasibihishwa na taifa la Ujerumani. Hii ni kutokana na wote asili yao kuwa Dutch. Kila mmoja hudai ndiyo asili original ya mwenzake, kila mmoja akimwambia kwamba yeye ametokea kwake. Namaanisha kwamba Wajerumani wanadai kwamba Wadachi wametokea Ujerumani au Waholanzi, na Waholanzi wenyewe wanakuambia kwamba wale Wadachi wa nchini Ujerumani wametokea nchini mwao. Ndiyo nchi ya kwanza duniani kuanzisha shirika la ndege duniani, airline. Vile vile wanakuambia kwamba ukifika katika nchi hiyo utakula bata sana.